E bana, fahamu kuwa mashindano ya Miss World yameshafanyika na Miss Mexico Vanessa Ponce de Leon amewashinda jumla ya warembo 118 kutoka nchi mbalimbali duniani na kuvikwa taji la Miss World mwaka huu 2018 rasmi katika shindano lililohitimishwa jana Disemba 8 mwaka 2018 Sanya nchini China. Of course, Miss Uganda Queen Abenakyo amefanikiwa kuingia katika top 5 bora kwenye mashindano hayo akiambatana na mrembo Anastasia kutokea Belarus ambaye amekuwa Miss World Europe mwaka 2018. Mrembo Rosa Montezuma kutoka Panama amekuwa Miss World Americas mwaka huu 2018. Mrembo Sophida Kanchanarin kutoka Thailand ameshinda taji la Miss World Asia na Oceania, na Hadija Robinson kutokea Jamaica amekuwa Miss World Caribbean mwaka huu 2018, huku Miss Uganda akiwa mshindi wa Miss World Africa mwaka huu 2018. Lakini kwa upande wa Miss Tanzania Queen Elizabeth Makune hakuwa na bahati ya kufika nafasi za juu. Lakini Vanessa Ponce de Leon ambaye ni Miss World amekabidhiwa taji hilo kutoka kwa Miss Manushi Chhillar kutokea India ambaye aliibuka mshindi wa Miss World mwaka 2017. Lakini Miss Tanzania ambaye alikuwa miongoni mwa warembo zaidi ya 118 waliokuwa wanawania taji la Miss World mwaka huu 2018 hakupata bahati ya kushinda, lakini ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika machache aliyonayo na kuwashukuru Watanzania kwa wale ambao walikuwa wakimpigia kura. Queen Elizabeth Makune ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: "Thank you God the Almighty for the journey. I have come so far. I am very thankful and blessed and may you will be done." Ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kila hatua na kila jambo. Ninashukuru kwa kila mmoja kwa kuniunga mkono. Alafu akamalizia kwa kusema ninawapenda.